Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika episodi ya pili ya kipindi cha maneno machache. Leo tujifunze kutokana na mto, mto ambao unatiririsha maji kutoka katika miinuko ama milima mpaka destination yake kama ziwa ama bahari. Eti, hebu angalia, pindi mto unapotoka mlimani kwa lengo na mipango ya kufika baharini, haui mbishi katika kulazimisha njia, wenyewe unakubali na ni mwepesi mno kubadilika katika challenge zinazokutana nazo kama vile miamba migumu. Mto wenyewe hausimami, it never stop, haukati tamaa, utatafuta tu njia za kupita eneo lingine, aidha itazunguka hilo eneo ama ipite kushoto ama ipite kulia, chini ya majuu, ila lazima itaendelea na safari yake. It keep moving hadi ifike katika plani zake zilizokusudia, yaani eneo husika kama vile baharini. Sasa hujawahi kuwaza namna gani mto una reflect maisha yetu? Hebu ona hivi, tuna plani nyingi na mipango mingi na mikakati mingi, changamoto ni nyingi sana ambazo tunakutana nazo, ila usijali, keep moving katika plani zako. Iga sifa ya mto. Cha kufanya ni vitu vifuatavyo. Kwanza, zidisha dua. Pili, adjust your plan. Tatu, fahamu changamoto zako. Nne, tengeneza mikakati mipya ya kutatua changamoto zako. Tano, kuwa flexible, kuwa na uwezo wa kubadilika badilika ili uendane na changamoto kutokana na kubadilika kwa zama, yani moment. Muda mwingine pakitokea kikwazo katika mipango yako, kumbuka sifa ya mto. Aidha uzunguke ubustako, upite kulia mwa bustako, upite kushoto mwa bustako, upite juu mwa bustako, upite chini mwa bustako, but keep moving. Endelea hadi ufikie katika malengo na plani zako, na Allah atakusaidia insha Allah. Shukran.